Ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe taarifa ya hatua ya mchakato wa uuzaji wa meli tatu za serikali. Naamini wananchi walikuwa na masuala mengi wakijiuliza kuhusiana na hatima za meli zetu tatu ambazo tulitangaza kwamba meli tatu hizi serikali ilikuwa na adhma ya kuziuza. Shirika la meli hivi sasa lina jumla ya meli tano: MV Maendeleo, MT Ukombozi, MV Mapinduzi 2 na MT Ukombozi 2, lakini pia na meli ya MV Jitihada. Karibuni hivi tulitangaza kwamba meli tatu kutokana na hali yake ya uchakavu, serikali ilikuwa na nia ya kuziuza. Na meli hizo ni meli ya MV Maendeleo, meli ya abiria na mizigo, meli ya MT Ukombozi, meli ya mafuta, lakini pia na MV Mapinduzi 2. Lakini kwa meli ya MV Mapinduzi 2 serikali ilikuwa na option tatu. Option ya kwanza, kama atatokea mzabuni anayekubali kuikodi meli akodishwe, lakini mzabuni anayetaka kuingia ubia na serikali aingie ubia na serikali, na kama yupo ambaye angetaka meli hiyo ainunue moja kwa moja, pia serikali ilikuwa iko tayari. Nikianza na meli ya MV Maendeleo. Meli hii ilijengwa mwaka 1980, ilijengwa kule Japan, na kwa maana hiyo ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 600, lakini pia na mizigo tani 690. Hadi sasa meli hii ilikuwa imetumika kwa karibu miaka 30, na hali ya meli hii ni kwamba ni chakavu sana, na kama tunavyokumbuka baadhi yetu, mwaka 2016 serikali ya awamu ya saba ilikwisha iuza meli hii, na kwa wakati huo alitokea mzabuni wa kuinunua meli hii kwa dola 500,000. Lakini kutokana na sababu mbalimbali mzabuni yule hakuweza kukamilisha taratibu za ununuzi kwa maana ya kufanya malipo, na serikali ilibadilisha maamuzi na kusema meli hii kwa vile imeshindwa kuuzwa kwa kipindi hicho ipelekwe matengenezoni Mombasa na ikafanyiwe matengenezo makubwa. Kwa toka mwaka huo, toka mwaka 2019 meli hii ilipelekwa kule Mombasa kwa ajili ya matengenezo. Lakini nayo matengenezo yamechukua muda mrefu, na kutokana na matatizo mbalimbali yakiwemo ya COVID, meli imezidi kuchakaa pale ilipo, na hadi sasa serikali imefanya maamuzi kwamba meli hii iuzwe. Upande wa MV Mapinduzi 2, hii ni meli kubwa ambayo ni meli yenye gross register tonnage, ule uzito wa meli wa 5464 na urefu wa mita 90 na upana wa mita 17. Meli hii ilijengwa na kampuni ya Daewoo ikishirikiana na kampuni ya POSCO Plantec Corporation ya kule Korea Kusini. Meli ilianza ujenzi mwaka 2013 na ilikamilika ujenzi wake mwaka 2015 na ilianza kufanya kazi kuanzia mwezi Januari 2016.
Katika kipindi cha mwaka 2016 hadi 2021, kwa bahati mbaya meli hii ilipata uharibifu kwa zaidi ya mara 5. Lakini pia ilionekana kutokana na ukubwa wa injini ya meli hii na matumizi ya mafuta ya meli hii na bei iliyopo ya abiria na mizigo kutoka Unguja kwenda Pemba na kutoka Pemba kuja Unguja, na kwa dhamira ya kwamba mbali ya ushindani katika soko, lakini pia kwa kuleta unafuu kwa wananchi, ilionekana meli hii kwenda kwa hasara na kulitia hasara shirika la meli. Na ndio maana ikaamuliwa kwamba nayo meli hii iingizwe katika utaratibu ama wa kuuzwa ama wa kukodishwa ama wa kuingia ubia. Lakini kuna meli nyingine ambayo nayo imo katika utaratibu ya MT Ukombozi. Meli hii nayo ilinunuliwa kwa ajili ya kusafirisha petroli, kwa maana mafuta ya petroli, mafuta ya taa, diesel na mafuta ya ndege kwa maana ya Jet A1. Meli hii nayo ilijengwa mwaka 1980 kule Japan na uwezo wake ulikuwa ni kusafirisha tani 2300. Ina urefu wa mita 74.5 na upana wa mita 12 na GRT kwa maana gross register tonnage ya 1403. Meli yenyewe kwa mwaka huo iliundwa katika mfumo wa kuwa na lea moja tu, kwa maana single hull wanaita, ambayo kwa sasa kimataifa hazikubaliki sana kutembea baharini kutokana na uwezekano mkubwa wa mafuta kumwagika baharini na kuharibu mazingira. Sasa hivi utaratibu wa kimataifa ni tuwe na double hull, kwa maana zile layer zinayofunika ile meli ziwe layer mbili kwa kunusuru umwagikaji wa mafuta. Kwa hatua tulizozichukua, tarehe 5 Mei 2022 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika la meli ilitangaza rasmi zabuni ya uuzwaji wa meli tatu hizo nilizozitaja ambazo ni MV Maendeleo, MV Mapinduzi 2 na MT Ukombozi. Na kabla ya kutangaza zabuni hiyo, meli hizo zilifanyiwa tathmini na mthamini mkuu wa serikali, lakini naye alishirikiana na kampuni ya Ocean Maritime Services kwa sababu ndiyo yenye taaluma ya masuala ya vyombo vya bahari, walishirikiana kufanya tathmini. Matangazo ya zabuni yalitolewa baada ya kufanyiwa tathmini hiyo na yalitolewa katika vyombo mbalimbali ikiwemo Radio Zanzibar walitoa matangazo ya uuzwaji wa meli hizi, televisheni yetu ZBC, tovuti ya shirika la meli na tovuti ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Daily News tulitangaza pia, gazeti la The Guardian ilitangaza na gazeti la East Africa nayo pia ilitangaza. Baada ya kutangazwa huko, jumla ya wazabuni 14 walinunua zabuni hizi. Wazabuni wanne wao walitoa zabuni zao, lakini katika hao 14, 10 tu, makampuni 10 ndio waliorejesha zabuni. Walionunua 14, waliorudisha ni makampuni 10. Makampuni manne yalitoa zabuni kwa bei zao kwa meli ya MV Maendeleo ambayo ni Safeline Works Limited ya Dar es Salaam. Hii zabuni yake ilikuwa ni dola za Kimarekani 230,000, kwamba hapo muelewe hivyo, 230,000 bei yao. Lakini mthamini mkuu alikuwa ameitia thamani meli hii kwamba ni dola 296,000 kwa sababu hali yake ni mbaya sana pale Mombasa, na inazidi kutia hasara kwa sababu kila siku unapokaa pale tunalipa karibu dola 200 kuweko hapo.
kila siku, na sasa hivi kwa vyovyote vile haitaweza kutengenezeka ili iweze kutumika kwa kuchukua abiria wala mizigo. Kwa hivyo mthamini mkuu alisema iuzwe kwa bei ya 296,000, lakini bei aliyotoa huyu Safeline Works ilikuwa ni 230,000, ambayo ni sawa na asilimia 77 ya bei iliyokadiriwa. Wazabuni wengine watatu hawakufikia bei hiyo. Kwa mfano, kuna mzabuni anaitwa Tudor Leeds, yeye bei yake ilikuwa chini kwa maana ilikuwa asilimia 67, na Loft Services ilikuwa asilimia 64, na Marine Steel ilikuwa asilimia 51 ya bei ile iliyowekwa na mthamini mkuu. MV Mapinduzi ilithaminiwa kwa dola, mthamini alithamini kwa dola za Kimarekani milioni 14,044,800 na ilizabuniwa na wazabuni watatu na wote hawakufikia bei hii wala kuikaribia, kwa sababu wa mwanzo alifika asilimia 5.7 ya bei. MT Ukombozi wazabuni walikuwa wanane. Mthamini aliitia thamani ya bei ya 266,400, na wa kwanza ambaye alikuwa Nabzuz Marine ya hapa Zanzibar ilifika dola 251,000 sawa na asilimia 94, toa juu kakaribia. Na wengine wote saba, Safeline na yeye alizabuni lakini alifika asilimia 65, kule alishinda lakini kwa hapa alifika asilimia 65, Island Marsh asilimia 60, Loft Services asilimia 59, na wengine wakaendelea kwa kuja chini na mwisho ilikuwa asilimia 18. Sasa kwa kuzingatia hali halisi ya vyombo hivi vilivyo, MV Maendeleo ambayo iko Mombasa inaendelea kugharamia, na hali ilivyo haitengenezeki kwa hali ilivyo, na katika kuinusuru isije ikazama, maana yake mwisho wa habari unaweza ukaipoteza kabisa. Lakini na kwa hali ya meli ya MT Ukombozi nayo tumeiondoa, tumeileta karibu na ufukwe kwa kuhofia isije ikazama kutokana na hali yake. Serikali imeamua rasmi kwamba meli hizi mbili kwa bei iliyofikiwa ziuzwe. Kwa namna hiyo, MT Ukombozi itauzwa kwa kampuni ya Nabzuz Marine ya Zanzibar kwa kiwango cha dola 251,000 na meli ya MV Maendeleo itauzwa kwa kampuni ya Safeline Works ya Dar es Salaam kwa dola za Kimarekani 230,000. Meli ya MV Mapinduzi tu, kwa vile hatukufikia wala hatukukaribia bei iliyoelekezwa na mthamini mkuu wa serikali, serikali imeamua meli hiyo isiuzwe. Narudia tena, serikali imeamua meli hiyo isiuzwe na badala yake itengenezwe ili iweze kutoa huduma kwa wananchi kama ilivyodhamiriwa pale awali. Kwa hiyo sasa meli ya MV Mapinduzi tu tunatangaza rasmi kwamba serikali imeamua haitouzwa, itatengenezwa na matengenezo yake ni kuwekewa engine mpya. Na engine hii tunataka engine ambayo itaweza kuisukuma meli ile, kwa maana itaendana na uzito wa meli ilivyojengwa, lakini vile vile ikiwezekana ni engine ambayo itakuwa na unafuu katika matumizi ya mafuta. Na katika kulikamilisha hilo, shirika la meli limeanza kuzungumza na kampuni kwa ajili ya ununuzi wa engine. Imefanya mawasiliano na kampuni moja iliyoko Goa, India, na kampuni hiyo imeahidi kuja hapa Zanzibar mwezi wa Septemba, wiki ya kwanza ya Septemba, kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa meli hiyo na kuona matengenezo yanayohitajika ili tutakaponunua vifaa hivyo na injini hiyo iendane Na umbo la meli yenyewe ili tusije tukapata usumbufu mwingine. Lakini pia kuna kampuni nyingine ya India huko huko, nayo tumewapelekea michoro ya meli na wao wataleta specification kwa ajili ya engine mpya, lakini pia na vifaa vingine vitakavyohitajika. Kwa hiyo naomba ndugu wananchi mupate taarifa hii, na serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, mambo yote yanayofanyika sisi katika mawizara tumeelekezwa tuwaarifu wananchi. Kwa hiyo ni taarifa tunaomba muipokee, na maamuzi hayo yamefanywa kwa nia njema ya kulinda maslahi ya nchi yetu. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.